Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Mtazamaji, hii ni TwendePamoja. Tupo Butiama, kijijini kwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunafahamu historia ya mtu huyu ambaye alileta heshima kubwa kwa taifa letu la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumetembelea hapa kuweza kupata mafundisho na maono ambayo aliyaishi Baba wa Taifa. Nikwambie tu mtazamaji, Baba wa Taifa alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji hichi ambacho tumefika hapa. Na kama ambavyo unaona nyumba hii ilianza kujengwa mwaka 1988 mara baada ya Baba wa Taifa kustaafu siasa mwaka 1985. Baba wa Taifa akarejea kijijini hapa. Katika nyumba hii ambayo ilikamilika mwaka 1999 aliishi siku 14 tu, na mara baada ya hapo akaenda kutibiwa mpaka mauti yanamfika na kurejeshwa hapa kwa ajili ya maziko na kupumzishwa hapa. Ninaye hapa afisa mwandamizi atakayetupitisha katika historia ya Baba wa Taifa na kutuelezea juu ya mtu huyu ambaye amebeba historia ya taifa letu la Tanzania.
Tanzania yetu ndiyo nchi.
Kwa majina naitwa Gaudensia Waziri, ni mwongozaji wa wageni makazi ya Baba wa Taifa.
Hebu tupitishe kidogo, kitu gani ambacho hatufahamu kuhusiana na Baba wa Taifa? Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa namna gani hapa kijijini?
Mwalimu alikuwa ni mtu wa kawaida na aliishi maisha ya kawaida, hakupenda sana kujilimbikizia mali. Na hata barabara lami ukiangalia haikuwepo, ilikuwa ni vumbi. Lami imewekwa baada ya yeye kufariki.
Hebu tuambie, tukiangalia kwa mfano nyumba hii unasema kwamba alijengewa na jeshi kwa ajili ya kuja kuishi hapa mara baada ya maisha yake ya kustaafu, lakini Baba wa Taifa anasema kwamba hakutaka kujengewa nyumba kubwa kwa sababu yeye sio tembo. Hii kauli ilikujaje?
Hiyo kauli alisema kwa sababu yeye alijenga kijumba kidogo tu kule kwa kaka yake. Baada ya kufariki baba yake mwaka 1942 walihamia kwa kaka yake. Alipofika kule alipewa kieneo akajenga kijumba kidogo tu. Na ndio maana pia msemo huo akasema, kwa nini wamjengea jumba likubwa, kwani yeye tembo? Wakati yeye alijenga kijumba kidogo tu kazalia watoto wengi na watoto wazuri. Ni nyumba hiyo ina vyumba viwili tu na sebule.
Kwa mtu asiyemfahamu Mwalimu, Mwalimu alikuwa na watoto wangapi?
Mwalimu alibahatika kuwa na watoto 8. Wa kwanza anaitwa Andrew, wa pili Anna, wa tatu Magige, wa nne ndo marehemu John, wa tano Makongoro, wa sita Madaraka, wa saba Rose na Pauleta.
Una rai gani kwa Watanzania ambao wanapenda kuja kujifunza historia ya Mwalimu kufika hapa Butiama?
Nahamasisha waje wajifunze jinsi Mwalimu alivyoishi kwa upendo na ukarimu. Hakupenda sana kujilimbikizia mali.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, nikwambie tu, ukiangalia kwa pembeni hapa kushoto kwangu utaona kuna makaburi mawili. Makaburi hayo unayoyaona, kaburi la kwanza hapa ni kaburi la baba yake na Mwalimu Nyerere, kwa maana ya Chifu Burito Nyerere kama ambavyo unaliona. Lakini pembeni tu kushoto ni kaburi la mama yake na Mwalimu Nyerere hapa. Kwa hiyo wazazi wa Mwalimu Nyerere walizikwa hapa hapa nyumbani kwao kijijini Butiama. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TwendePamoja kutoka hapa Butiama.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye.